Tumekuja kufika hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa bao. Huu ni bao la Kiswahili ambao lipo katika tunaita Wazee Cup kutoka Masumbwe. Karibu sana mgeni rasmi, maeneo mchezo wetu kwa live, hakuna mtu aliyeonewa, kila kitu kilikuwa wazi na imani ushuhuda, kila mtu ameshuhudia jinsi mchezo ulivyokuwa unaendeshwa. Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila laheri kwa wachezaji wetu, basi wamecheza mchezo wetu umeenda vizuri bila pressure yoyote. Kwanza nawashukuru wachezaji wangu walioingia fainali, waonyesha ushirikiano mzuri na mchezo tumeshuhudia ulikuwa mchezo mzuri, ulikuwa mchezo wenye upinzani. Kwa kwanza tushukuru kwa hilo, tumeshuhudia fainali nzuri sana. Karibu sana mgeni rasmi na kukaribisha rasmi. Basi wachezaji wetu ndio hawa, ambao mmoja anaitwa Bakari na imani moja moja anaweza kujitambulisha. Tunaanza na mshindi wa pili, anaweza kujitambulisha, ataanza na mshindi wa kwanza. Karibu sana.
Mchungaji Lilakoma, nilikuwa mshiriki kwenye mchezo huu wa bao la wazee. Nimeingia fainali. Sasa Mungu hakupenda nishinde, aliyeshinda ni mwenzangu, lakini mchezo umekwenda vizuri. Namshukuru sana kwa mchezo wake mzuri, lakini pia namshukuru mgeni rasmi ambaye na yeye amekuwepo hapa kama shahidi. Asante sana.
Nimeshiriki katika mchezo huu wa bao hapa wa Wazee Cup. Nashukuru sana kwa fainali hii, pia ilikuwa ni changamoto sana kwangu, ilikuwa fainali nzuri, nimecheza bao vizuri na mpinzani wangu naye ni mzuri pia. Nashukuru na mgeni rasmi kuja hapa kushuhudia katika fainali hii mpaka imeweza kuchukua mimi kombe hili la mbuzi. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Leonard Mtobola. Nimefika kwa ajili ya kuangalia fainali ya wazee wetu kwenye mji wa Masumbwe. Mchezo ulikuwa mzuri, tumefurahia sana, lakini pia hata huyu mgeni rasmi pia tumuombe na siku zingine aje pia aweke tena haka kakombe ili wazee wetu waendelee kuenjoy katika mji wa Masumbwe. Asante sana.
Mchezo umeona na nadhani kwamba
Asante sana mjumbe, mchezo nimeona kwa vile nilikuwa siutambui, lakini baadaye nimeutambua. Lakini pia wakati mimi nafika hapa naangalia, nikawa namtambua mshindi ni nani. Wakati wanacheza hapa mimi najua mshindi ni nani, nikawa naambia wenzangu hapa mshindi ni huyu hapa. Kwa hiyo mimi mshindi nikwambie kitu kimoja, usichoke, uendelee ujuzi huu uendeleze na tena na tena, ili uwe juu zaidi. Kulingana na safari yake alikuwa mbali kwa kweli, simu nyingi zilikuwa nyingi, natupigia simu, lakini akapambana, anasema mpaka nifike nikaone hawa washindani wa bao hili. Kwa kweli nimuombee dua, Mungu amuweke na endelee kuwa na moyo wa mgeni rasmi. Asante sana.
Naona watu wamefurahi pia.
Aingilia ni twende.
Na mimi nijitambulishe kwanza kwa jina, pamoja kwamba ni mgeni rasmi, hilo sio jina, hilo ni cheo kwa muda mfupi mlionipa. Naitwa Patrick George Msafi. Nilipata taarifa ya kuwa mgeni rasmi katika mechi hii, na mimi nikawa nimekubali kufika hapa ili kuweza kushuhudia mchezo, ingawa naujua kidogo. Na nilipofika nilitaka kujua tu nani anaongoza. Kwa hiyo nikaambiwa mzee hapa anaongoza, nikajua anashinda, kumbe kuna kugeukana dakika mbili tu mchezo ukabadilika. Mchezo umebadilika na baadaye mwishoni nikaona kumbe mshindi ni mwingine, sio yule. Kwa hiyo mchezo huu ni mzuri na una mbinu nyingi. Kwa hiyo nami niwaombe kama mzee, mchezo nimeupenda, nami naomba kama nitaruhusiwa kuwa mwanachama, maana yake mkinipa wanachama nitakuwa nakuja mara moja moja kwa nafasi yangu, lakini nitatimiza yale masharti ambayo yatakuwepo. Kwa hilo kama mtalikubalia nitafurahi sana.
Karibu sana. Asante sana ndugu mgeni rasmi.
Sana mzee. Lakini la pili, niombe kujua mashindano haya yanafanyika kila baada ya muda gani, ili na mimi niwe nafanya maandalizi hata kufanya mazoezi niingie kwenye ligi.
Wakati nafika hapa.
Mkiniambia ni miezi 6, ni miezi 3, na mimi nijue.
Haya, katibu.
Lakini la tatu, nimeombwa nije wakati siku nyingine tuandae kombe. Kwa hiyo muda ukifika tutaandaa kombe ili mzee kama huyu leo angeondoka na kombe nyumbani. Hata akiulizwa ni la nini, ameweka hapo, huo ni ushindi. Kwa hiyo hilo tutaliweka kwenye matarajio yetu. Mwisho kabisa nimpongeze mshindi, nikupongeze sana. Umetumia mbinu kubwa sana. Kwa sababu sisi tunaingia hapa huyu jamaa anaongoza. Na nikajua anatoboa. Dakika mbili, jamaa katoboa. Kwa hiyo tukupongeze sana. Asante sana. La tatu mwisho kabisa, Niwaombe pamoja na mchezo wetu mzuri huu, taifa lina zoezi la uandikishaji, si mnajua kuhuisha daftari. Kwa hiyo niwaombe wote kwa nafasi yenu tutumie hizi siku 7 ambazo tumepewa, twende tuhusishe taarifa zetu kwenye mifumo ili tuwe tayari kupiga kura kule mwishoni. Tunajua tunakoenda. Kwa hiyo niwaombe hilo zoezi tusilipuuze, ni tarehe 1 mpaka tarehe 7, baada ya pale wanafunga. Kwa hiyo upate haki yako, tafadhali nendeni kwenye vituo mkaangalie taarifa zenu. Baada ya kusema hayo nawapongeza, ila kabla sijatoka niambiwe kama nimekubaliwa kuwa mwanachama niambiwe.
Mpe katibu ya. Katibu.
Ah, huyu hapa Mwenyekiti. Sumuni.
Haya, kwa niaba
Basi naomba unipe wanachama.
Samueli.
Mimi kwa jina naitwa Jeremia Simoni. Niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa wazee wa bao. Wazee hawa ni wazee wa Mama Samia, lakini wanapenda mchezo wa bao, na ishara yetu ni bendera ya Chama cha Mapinduzi kama unaiona kwenye banda hili. Wazee wamejichanga changa wakatengeneza kibanda hiki chache kwa gharama zao, ndio kituo chao hapa cha wazee. Wakitoka kwenye kazi zao wanakuja kupumzika hapa. Basi na sisi kwa niaba ya wazee wote tunakukaribisha hapa wewe kama mwanachama. Tutashiriki sana, tutapenda sana kushiriki pamoja na wewe.
Asante sana.
Tuna wanachama wengi hapa. Obama yuko wapi?
Huyu hapa Obama.
Yeye ni mdau namba 1 Obama. Lakini kiboko yake yuko Osama sasa hapo kwenye bao.
Obama na Osama.
Kuna
Bakari. Bwana Bakari ndo mshindi wetu wa wazee Bao Cup, akabidhiwe mbuzi yake.
Hata kumbeba hamna jamani.
Achia kamba hii, achia. Achia, achia, achia.
Nyanyue juu nani?
Miguu.